Mwanza Vipers. Brothers and sisters, hatma yetu Simba Sports Club iko Jumanne. Tukifungwa Jumanne tunaanza hesabu za tuki waki. Hatuhitaji kufika huko, tunahitaji kushinda siku ya Jumanne, tukishika alama 6 mkononi, tukiwa bado na michezo miwili. Hapo tunaanza kunawiri tu. Simeona nimepungua kwa sababu mambo yalikuwa magumu katikati hapa. Lakini tukishinda Jumanne afya inarejea, alafu naanza kuiona robo finali ya hapa hii. Wana Simba tupeleke robo finali. Faida huyo.
Ahmed, tukirejelea mchezo uliopita ukiacha ugenini hapa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, mashabiki wa Raja walikuwa sio kundi kubwa sana, lakini waliweza kuonyesha kitu active sana kwa pamoja. Mashabiki wa Simba pamoja na kwamba wamehamasisha na vikundi mnafanya navyo mazoezi kwa mazoezi ya bado hawachezi mechi nje vizuri. Hebu zungumza nao tena.
Swali zuri sana Bwana Isike.
Ahmed, kwa kuongezea hapo, mlikuwa mna jukwaa la mwanzo mwisho, alikuwa mwanzo mwisho.
Yaani palikuwa pamepoa, yani uwanja mpaka unajiuliza hii Simba iko
Alikuwa mwanzo mwisho.
Ni lazima tukubaliane, mpira ni mchezo wa matokeo.
Dar es Salaam.
Lazima tukubaliane. Ushakula goli 3 nyumbani, brothers and sisters, huwezi kushangilia tena.
Raja walianza kabla hapa inaona goli moja. Raja walikuja hapa kuanzia nje hawana hata goli moja.
Raja ule ni mzuka tu wa kulewa.
Simba tutauona Jumanne.
Raja Casablanca, mashabiki wao walipata mzuka zaidi baada ya kufunga goli la kwanza. Kabla ya kufunga goli la kwanza walishangilia, alafu kuna muda wakanyamaza wakati tunawapelekea pumzi za moto. Uzuri ni kwamba wale Raja tulikaa nao karibu, walipokaa chini pale na sisi tupokaa hapa. Kwa hiyo nikawa muda mwingi nawaangalia ili nijifunze wao wanafanyaje. Kuna muda walisimama hawakufanya chochote. Walikuja kupata mzuka zaidi baada ya kuwa wanaongoza goli la kwanza, wakaja wakapata uchizi zaidi baada ya kufunga goli la pili, na kaja wakawa wehu baada ya kupata goli la tatu. Sisi tulianza kushangilia vizuri. Wakati sisi tunashangilia, wale walikuwa wametulia. Tofauti iliyokuja kuonekana ni kwamba wao walipata matokeo, sisi tukaanza kunyong'onyea. Simba hatujawahi kula goli 3-0 nyumbani kwetu. Ukifungwa goli 3-0 lazima utakuwa mnyonge. Kwa hiyo kilichotokea sio kama wametuzidi kushangilia. Of course hatuwawezi Raja Casablanca kwenye kushangilia. They are crazy. Wako vizuri sana, wameendelea kwenye hilo na sisi tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Lakini kwa siku ya juzi mimi nakwambia kama tungewafunga wao goli 3 pale Benjamin Mkapa, mama yangu na ngoma zao wangezisahau. Kilichotokea ni kwamba wao walikuwa na advantage zaidi ya kushangilia, walikuwa na sababu zaidi ya kushangilia, ndio maana wakashangilia zaidi. Jukwaa la mwanzo mwisho umesema lilianza kazi vizuri, lakini kilichokuja kuleta tabu ni msiba wa magoli mengi. Kila mmoja akaanza inawezekana vipi mnyama anakula 3? Sijui umeelewa. Mimi mwenyewe nililowa, mwanzilishi wa mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni swala la kawaida kwenye football bana. Nature yake ni kwamba unapata raha zaidi unapopata nini? Matokeo. Na mambo yakiwa tofauti lazima utanyong'onyea. Sisi ni binadamu na tumeenda pale kwa ajili ya furaha. Ukiona furaha uipati lazima unanyong'onyea. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba ni kuendelea kupandikiza watu ambao watakuwa na uwezo wa kushangilia mwanzo mwisho. Lakini lazima tukubaliane kwamba mambo yakiwa rijojo, usitegemee vitu vitakuwa vile vile kwa 100%, lakini kazi waliifanya na bado Jumanne tumeongeza mavitu zaidi ya kwenda kuongeza mbwembwe. Tumeongeza mangoma yale. Unajua yale mangoma ya Raja sisi tunayo hayo matatu. Mpira Pesa wanalo moja, Wekundu wa Terminal wanalo moja, pamoja na kamati ya Rombaya wanalo moja. Yako hayo matatu. Kwa yale yote yale tunayaleta uwanjani siku ya Jumanne. Mje na nini na pamba za masikio. Atapasuka mtu masikio hiyo siku.
Labda kunogesha kwako, umesema kwamba tayari kulikuwa kuna msiba.
Ndio.
Tunaona sehemu nyingi duniani mashabiki haijalishi kuna nini uwanjani, kwenye pitch, wao kama ni kuimba, ni kutoa hamasa, ni dakika 90 net. Hapa sasa tunaanza kuonesha kuna kufeli hapa kwamba ikishakuwa msiba tu goli moja, maana yake hata Jumanne likitangulia
Sio moja, matatu.
hata moja, yaani hata moja.
Yaani sisi tulikata moto. Mimi ile mechi sikuiangalia kabisa ya Raja. Sio umeelewa? Nilikuwa naangalia upande wa hamasa tunaendaje.
Kwa hiyo nilikuwa nawaangalia Raja, naangalia na wanangu wa mwanzo mwisho. Tulikata moto baada ya goli la tatu, my brother.
Ambalo lilifungwa Jumapili dakika za kuelekea usiku.
Ndio tukakata moto hapa sasa.
Ina maana
Lakini kwa na video sinayo, nikakuonyesha.
sababu tunaona sisi wa mataifa ya Kiarabu huko duniani mashabiki hawalali.
Sasa hatuwezi kufanana kila kitu.
Sisi ni Waafrika watu halali. Tunataka hii tuipate kwa letu la nchi.
Hatuwezi kufanana kila kitu. Tumejitahidi hapa tulikofanya, tunaendelea kujenga huo. Sio rahisi namna hiyo kwa sababu ni utama. Alafu kitu kimoja acha nikwambie. Unajua mechi za kimataifa huwa zinaingiza mashabiki wengi sana wapya. Wengi sana. Kuna mtu anakuja kwa mara ya kwanza uwanjani, au kuna mtu anakuja mechi za kimataifa tu. Kama unavyoona Waislamu, kuna watu wanaswali Jumaa tu na kuna wengine wanaswali Idi tu, sijui umeelewa. Na ndivyo zilivyo mechi za kimataifa. Kuna watu wanakujaga mechi moja tu ya kimataifa au mechi za kimataifa tu. Huyu mtu huwezi kumwambia ashangilie mwanzo mwisho. Lakini kuna wale ambao wanakuja kila siku kwenye mechi. Hawa ni rahisi kuwatengeneza wakashangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni utamaduni ambao unakwenda taratibu taratibu. Tutafika baada ya miaka mingi. Lakini vile vile ni culture. Watu kama wa Afrika Kusini, mtu atakiwa anatembea tu Afrika Kusini hivi anaimba, sijui umeelewa, ama anacheza. Sisi tofauti na maisha yetu. Sisi watu fulani kulukulu hivi, maneno tu mengi bana, umemuona yule hivyo ya. Lakini ma vibe yale sio sana. Kuna mtu mimi nakwambia fanya research. Kuna mtu anakwendaga disco Tanzania hii, alafu akifika anakaa tu. Ndio starehe yake, anaangalia tu saa 10 huyu anaondoka, hajacheza hata kidogo. Kwa hiyo tuna watu wa design hiyo Tanzania. Kwa hiyo tunajenga taratibu, yani itakuja mimi mwenyewe nitakufa, hii bado haijasimama mpaka baadaye sana huko.
Labda hili ni ushauri sasa.
Karibu sana.
Umesema wale Raja walikuja na ngoma tatu.
Moja.
Moja.
Sisi tunazo tatu.
Tatu. Klabu ya mwaka 1935 na ngoma tatu. Haruni, kama uongozi chukua hili sasa kwa future. Ikiwezekana ngoma uongozi wawe pia wanaweza kununua mabendera yale makubwa ambayo yanajaa upande mkubwa. Chukua ile nalo juu kwa
Yale mabendera tunayo 100.
mbona hayaonekani pale?
Unahesabu?
Yaani
Hakuna kitu tusichofanya. Ushauri wako naupokea. Bendera zile tunazo 100. Nani? Yes, 100. Na zile bendera ukizisimika.
au Azam wazionyeshe.
Asa hesabu za nini wewe si uangalie? Wewe Jumanne tukae tuhesabu. Ziko 100 na wamechanga mashabiki. Nilisimamia mwenyewe zoezi katika makundi mbalimbali ya WhatsApp, jamani ninahitaji bendera hizi. Bendera moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 55,000. Kwa hiyo kundi nyingine linatoa bendera 10, bendera 5, bendera 2, bendera 1, ziko 100 zile bendera.
Mpate na wale anatembea yale.
Mabembea taratibu sasa.
Ya nini mabendera yanatembeaga yale. Majukwaa hata mimi ambao
Ni kamchakato. Tumewahi kutembeza moja, ilikuwa ni mechi ya kimataifa ile.
au ikapotea.
Nenda ikafika mahala ni mchakato mrefu sana. Tuendelee kusaidiana, lakini tuendelee kusaidiana. Na uzuri ni kwamba sasa hivi mechi zinaonyeshwa. Unajua shida nyingine ni kwamba tulikuwa hatuna role model sisi kama Tanzania, wapi tujifunze. Zamani mechi za CAF zilikuwa zinachezwa gizani, Unaambiwa tu Al Ahly kampiga mtu 5, hujaona. Lakini kutokana na maendeleo haya sayansi na teknolojia na TV rights, sasa hizi mechi nyingi zinaonekana. Kwa hiyo Raja akicheza tunamuona. Kwa hiyo mashabiki wetu na wenyewe wanajifunza kutoka kwa Raja, wanajifunza kutoka kwa mashabiki wa Wydad. Kwa hiyo tunaanza sasa kuadapt taratibu, tutafika. Tuombeane uzima.